Kwenye dimba la Benjamin William Mkapa leo kunapigwa mtanange baina ya Simba Sports na Gwambina FC. Kabla ya mechi tunakutana kwanza na mashabiki wa Simba. Mzee, mambo vipi?
Safi blaza, habari za leo?
Poa, shabiki wa Simba ambaye tumekukuta katika mechi hii, umekuja kushuhudia mechi hii ya Simba na Gwambina. Kwanza unaweza ukafungukaje kwenye mechi hii ya leo?
Aisee, nawaonea huruma sana hawa jamaa walikotoka, yani bora wangerudia Mlandizi. Maana huku walikokuja yani wametafuta kifo. Hawa wanakula si chini ya goli 6. Mwenye Zaila ajipange kabisa yani.
Kitu gani ambacho kinakupa jeuri mpaka uamini kwamba kikosi chako leo kitaibuka na ushindi?
Jeuri inayonipa kama unavyoiona Simba wanagusa wanaacha, wanagusa wanaacha, jeuri ile. Wenyewe kwanza watakuwa, kwa sababu unaona mpira kabisa unachezwa, ndio maana kuna watu tunawaambia kama vile visigino vya Chama kwenye uwanja kama uwanja ule wa Jamhuri. Huwezi kupiga kisigino kama kile, ukipiga kile mpira unaukuta huu hapa unarudi tena. Sisi tunajivunia hapa ni nyumbani, naona hata wewe umetaja kuwa ni Benjamin William Mkapa, wametukosea heshima kidogo pale, chini yake pale wangeandika Simba Sport Club.
Hatari sana. Mechi iliyoisha mlionekana mlimfunga Biashara mabao 4 na ilikuwa ni mechi ambayo mlicheza vizuri sana. Mechi hii ya leo sasa unatazamaje kikosi kile kitakuwa na utofauti kidogo tofauti na kile kilichocheza juzi ama vipi?
Kitakuwa na utofauti leo, naamini yule mzee wa kukera yule anaweza akaanza leo. Yaani naamini kabisa lazima kutakuwa na matofauti kwa sababu kikosi kile kuna watu tuliwaweka bench na wao wapumzike saizi, kuna watu wengine kwa sababu mwalimu mpaka leo mimi najua kama kazi pale anaweza akafukuzwa mwenyewe, yani kikosi kinamzidi, yani kikosi kinamzidi kutokana na yeye mwenyewe alivyo yani. Kuna watu wazuri sana pale ambao wanashindwa kuchezeshwa akacheki, ndio maana unaona watu wanamlaumu kwa nini amchezeshi Kagere, sio amchezeshi, yani anashindwa mpange vipi, yani kama ugeni wa hela. Kwa sisi tuliozoea tuna hela. Mimi hata kama nikajua wewe una milioni 1 mimi na 30,000 hata siwezi kutololeka. Sawa. Kama wewe una 500,000 mimi na 30,000 siwezi kuumia, najua wewe hela yako una mipango nayo. Ndio maana kama unavyoona mwalimu, yani kile kikosi kinampwelepweta, hajui ni mpange nani, hajui ni mpange nani. Yani ana wachezaji yani mpaka mwenyewe kichwa kinamuuma. Sometimes tunaweza tukawa tunaangalia TV tunamwambia da pale afanye sabu mtu fulani, kama anatusikia vile basi ana change na yeye anatukubali, anapata matokeo. Yani kama hataweza kujiongeza mwenyewe, mwalimu atateseka sana kwa kikosi kile.
Watu wanasema kwamba kuhusu kiwango ambacho anakionyesha Chama ni kiwango kizuri sana, na sasa hivi kuna maneno ambayo yanasemekana kama msimu ujao Chama hata kuwepo ndani ya Msimbazi, na ikisemekana kwamba Jangwani wanamhitaji.
Naona leo mwenyewe kafunguka yani, anakuambia hata kama nikaenda Jangwani pasi zangu nampa 8, alafu nani ananipa zile pasi? Maana unajua hii pasi ni sukari eh? Kama unavyoona Chama akisimama hivi, anajua kabisa hata kama nikafumba macho, niko kulia au kushoto, nikipiga hapa najua Miquissone yule pale mtu anaofuata mpira. Na ndio maana ukiona kama uamini, angalia lile goli aliyofunga Mugalu. Aligeuka hivi, aliletewa mpira akapiga kisigino, Mugalu kaikuta kaiweka. Na yeye ndo amemshawishi atue pale Msimbazi. Nani anampa Yanga pale?
Hamna Ai bwana, chambo yako bwana. Bwana tuko hii ni tawi la nini?
Cheche za Simba Mkuranga hiyo.
Cheche za Simba Mkuranga, au sio?
Yeah, eh.
Bro, vipi na wewe unatoa maoni gani?
Shwari. Mimi naitwa kwanza kwa majina naitwa Tindwa Chembela, tawi la Cheche za Simba kutoka Mkuranga, au sio? Labda sijui unaniuliza swali lipi?
Swali ni kwamba kikosi chenu cha Simba leo kinaingia dimbani tena kuchuana na Gwambina kutoka pale Misungwi Mwanza.
Ndio.
Kikosi chenu kwanza mnakionaje katika mechi hii ambayo inaenda kupigwa muda mchache ujao?
Mimi kwanza nasema kwa ufupi, Gwambina waje na heshima. Sawa, eh? Watu heshimu. La kama watataka kufunguka kama wanavyofunguka Simba, watakufa nyingi. Hata hizo 6 sijui 5 alosema ndugu yangu zitapita. Kwa hiyo waje na heshima. Na sisi tutawaheshimu.
Watakosema kwamba leo mnaenda kutoa salamu kwa mtani wenu hiyo tarehe 18 mwezi wa 10.
Yaani wale wajipange. Hilo sio swala la kuuliza. Wewe pamoja unaniuliza hivyo lakini wewe unajua. Hey, wewe unajua nini kinachoenda kutokea?
Bwana bro fresh sana mzee.
Yeah.
Bwana mambo vipi?
Mambo safi kabisa.
Mzee, nakuona umekula jezi yako ya Simba safi sana na skafu ambayo ina bendera ya Tanzania.
Kabisa. Hii inaonyesha kwamba mimi ni mtaifa Mtanzania na Simba Sports.
Na bwana, kikosi chako wewe kwa upande wenu kama shabiki wa Simba unaweza ukazungumziaje?
Ndio. Kikosi chetu ni kizuri. Kama umesikia msemaji wetu alisema hivi, sisi tuna uwezo wa kucheza mechi mbili kwa wakati mmoja. Kikosi kingine tunapeleka Mwanza, kingine kinabaki Dar es Salaam. Na tukampiga mtu nyingi.
Nahisi kabisa msimu huu mnaenda kubeba tena ubingwa kwa mara ya 4.
Hilo sio la kuuliza. Yaani ubingwa uko pale pale. Back to back miaka 10.
Kwa hiyo ubingwa pale pale.
Uko pale pale, sio la kujiuliza.
Bwana, asanteni. Ni mmoja kati ya baadhi ya mashabiki wa Simba ambao wanatokea katika tawi la Cheche za Simba, tawi la Mkuranga. Nimekutana nao hapa katika dimba la uwanja wa Mkapa Stadium. Kitu kikubwa ni kwamba tuende ndani tukashuhudie mechi yenyewe vile ambavyo itakuwa, au sio?